Kutoka Turkana, Pokot, Baringo na maeneo hayo, basi tuvuke hadi katika kaunti ya Garissa. Muhula wa pili umeanza na walimu wengi hawajarejea kufunza katika shule za Garissa. Waajiri na hata waajiri wao pia wamesema kwamba hali hii imedhoofisha pakubwa hali ya elimu. Walimu wakuu wanahofia kwamba huenda wanafunzi wa kike wakakosa ama wakaozwa, kwani wengi wao wamesalia kukaa majumbani kutokana na uhaba wa walimu. Kutokana na hali hii, mkurugenzi mkuu wa elimu katika kaunti ya Garissa ametoa nafasi kwa wanafunzi waliomaliza masomo na wenye ari ya kufunza kuanza kazi ya ualimu. Hamza Yusuf ana mengi kutoka kaunti hiyo ya Garissa.
Sumea Salah ni mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya upili ya wasichana ya NEP. Ana wasiwasi iwapo atafuzu kwenye mtihani wa mwisho wa kidato cha nne kwa kuwa hajaona mwalimu kwa muda.
Actually, we can see some darkness in our goals. There's no teacher who will be guiding you and like showing you the right future or telling you that this is supposed to be done, this is not supposed to be done. As we know that teachers have to lead you, then the teachers are not there, then who's going to lead us?
Tangu kufunguliwa kwa shule siku 4 zilizopita, Sumea na wenzake wamekuwa darasani wakitumai kupokea taarifa njema kutoka mwalimu mkuu.
So like it'll be a big disadvantage to us that the other Kenyans are being taught and we are not taught like something. We are all Kenyans, so we have to be taught the same way.
Huku muda wao ukiyoyoma na mtihani kukaribia, bado madarasa mengi yamesalia kuwa mahame. Kati ya wanafunzi 45 ni wanafunzi 9 tu wamo darasani kwa sasa, na huenda hali hii ikashuhudiwa zaidi endapo vita baridi kati ya vyama vya walimu na serikali haitapata utatuzi. Kwa baadhi ya wanafunzi, masomo kutoendelea shuleni ni pigo maradufu, kwani wanakabiliwa na tishio la kuozwa kwa lazima.
Wameona walimu wako sina, inabidi wanaenda tu kuzunguka zunguka. Sasa wazazi hawataki watoto wao wapotoke, inabidi tuwaoze.
That's the only option there. It's either girl, she has to be studied or get married. That's the only two options you have to.
205 from.
Mkurugenzi wa walimu hapa Garissa, Aden Abdullahi Sheikh, ametangaza nafasi ya kujaza pengo lililoachwa na walimu ambao hawajarejea, na tayari amepata ombi 700 ya kunusuru maisha ya baadaye ya wanafunzi wengi.
If we continue this one and every year take a few of them, I think that is the only option that we can move out of this shortage.
Ombi lao ni kwa serikali kujizatiti na kubadilisha hali hii. Hamza Yusuf, KTN, Garissa.